Ladies and gentlemen, ni nafasi nzuri sana. Tangu audition imeanza tumeweza kuongea na watu wengi tofauti tofauti. Tumeongea na mwenyekiti wa kamati, tumeongea na wanakamati, tumeongea na wagombea, nikiwa namaanisha contestants na watu wengine wengi. Lakini sasa tumefika kwa, kama ni mpishi basi tunaweza tukasema mpishi mkuu wa tukio hili kwa ujumla, ambapo kimsingi aliweza kujiandaa kwa vitu vingi sana. And of course hapa ni naye Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi DARUSO, Mheshimiwa William Emmanuel. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.
Na hongera sana kwa tukio kubwa zuri ambalo linakwenda kuandika historia nyingine.
Shukran sana.
Mheshimiwa, ni muda mrefu sana au ni kitambo kikubwa sana ambapo matukio kama haya hayajaonekana hasa kwa kipindi cha miaka kama 10 hivi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nini siri katika uongozi wako cha kwanza ambacho mpaka leo 2026 tunaongelea tukio la February litakwenda kufanyika kwa ukubwa na tumeshaanza kuuona ukubwa wake? Siri ni nini hapo?
Hapo cha zaidi ni commitment pamoja na malengo. Ukiwa na malengo ya kitu fulani lakini pia ukajicommit, ndo kila kitu. Commitment, malengo na focus ndo siri ya mafanikio.
Sawa, kweli commitment, focus na vitu vingine vimefanya tumefika hapa, lakini jambo bado halijawa rasmi, lakini tunaona kuna ukubwa, yani kuna jambo kubwa linatokea hapa ndani. Tunahitaji kujua, je, ni nini ambavyo wewe pengine ulilenga ukasema kivyovyote lazima hili jambo litakwenda kwa nguvu, iweje isiwe, lazima litakwenda?
Mimi kinachonipa nguvu kubwa ni spirit ya wanafunzi wenzangu. Wanafunzi wenzangu wamekuwa wakisubiri haya mashindano kwa muda mrefu. Lakini pia mbali na kuwa na haya mashindano kuyaanzisha mwaka huu pia na kukosekana kwa haya mashindano kwa muda mrefu, wanafunzi wao wenyewe wakiwa wakiyataka kuyahitaji kwa muda mrefu. So hicho ndo kinachonipa nguvu na kuangalia utayari na kuona utayari wa wanafunzi wenzangu wanavyoyataka. Hicho ndo kinachonipa nguvu na kupambana ili jambo liweze kutokea.
Sasa natamani kujua kuna vyuo vingine pia ambavyo vimeanza kuandaa vinafanya vitu kama hivyo, utofauti gani mkubwa tunakwenda kuuona kati ya jambo hili ambalo linakwenda kufanyika hapa chuoni UDSM, lakini pia na vyuo vingine, utofauti mkubwa unakuja kuonekana wapi?
Utofauti ni kwamba unajua, sijajua kwenye vyuo vingine wanafanyaje, lakini kwetu sisi kila kitu tunapeleka ni professional way. Kuanzia kwenye audition, ukiangalia timu yetu ya majaji ina mtu mmoja kutoka kwenye industry mwenyewe ambao ni Miss Higher Learning 2024 na Miss IAA ambaye anaitwa Latricia Ian, yuko kwenye team pia ya majaji. Lakini pia upekee mojawapo ni kwamba timu ya majaji haijajaa wanafunzi tu. Mwakilishi wa wanafunzi yuko mmoja tu ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati, lakini pia ni naibu waziri wa katiba na sheria. Hiyo ni kitu unaofanya upekee wa hii tukio letu. Lakini pia kuna mtu mmoja mwakilishi kutoka sanaa ya bunifu, sanaa bunifu kutoka katika idara ya sanaa bunifu ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwalimu na ni member of the staff ya Creative Arts. Lakini pia hapo hapo tuna mtu mmoja kutoka ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Kwa hiyo tuna uwakilishi kutoka kwa Deans of Students. So hicho kitu kinasababisha haya mashindano yawe na upekee wa aina yake. Sina hakika kwenye vyuo vingine hivyo vya pembeni ambavyo vinatuzunguka sisi kama wana hicho kitu, lakini upekee wa haya mashindano ni huo pia. Lakini pia upekee mwingine wa haya mashindano ni kwamba serikali ya wanafunzi sio kwamba ndio imehodhi, waliohodhi ni kamati. Tuna kamati ambayo tumedelegate powers kwenye hizi kamati. Nadhani hicho ndo kinacholeta upekee wa hii Miss and Mr UDSM kwa mwaka huu. Huo ndo upekee zaidi kulinganisha na sehemu zingine, though sina uhakika wale wengine wanafanya vipi.
Sawa sawa, jibu zuri sana. Na sasa pengine tunatamani kujua, je, tumeona tayari tumeshapokea watu wamekuja wengi hapo katikati changamoto, na bado tunajua utazidi kuzipokea changamoto, lakini mpaka sasa changamoto ni ipi ambayo pengine imefesi hili jambo likafanya kutikisika, lakini mpaka sasa hivi tunaliona? Je, kuna changamoto zozote ambazo tunaendelea kukutana nazo?
Kwa kila jambo lolote huwa hapakosi changamoto. Kila jambo halikosi changamoto. Changamoto inayotukumba kwa sisi, japokuwa huu ni mwanzo, lakini so far so good, tunaenda vizuri, ni ile kuwahi kwa washiriki. Ile asubuhi leo toka tumeanza asubuhi, kuna washiriki wengine wamekuja wamechelewa, lakini pia na maandalizi, unajua mkianza kwa kuchelewa na maandalizi yanaweza yakaingia changamoto kidogo, lakini so far so good, tuna move vizuri. Lakini pia siwezi kusema changamoto nyingi zaidi ya hiyo kwa sababu leo ndo tuko kwenye audition. Baada ya hii part tutafuata tena part nyingine ambayo hiyo part na yenyewe inawezekana na changamoto zake. So kwa huu muda kwanza tumeanza kutangaza shindano mpaka siku ya leo ni ile mwitikio wa kuwahi, lakini pia wale baadhi ya washiriki wamekuwa wakinitumia meseji, wengine wanasema kwamba taarifa zimewafikia kwa kuchelewa, lakini pia kuna wengine hawakupata taarifa za kwamba kuna kujisajili kwa ajili ya hii mashindano. Kwa hiyo ni changamoto pia. So mwisho wa zoezi zima nitaweza ku come up na changamoto zote hatua kwa hatua, lakini so far so good, kwa huu muda tuliofika changamoto ni hizo nilizo mention hapo before.
Kwa ukubwa nimekuona kuanzia tangu asubuhi. Wewe sasa kwa muonekano wako umelioneje tukio la leo hasa la auditions? Watu kweli tunaona wamevaa wamependeza, ulitegemea hicho kwa gentlemen lakini na ladies, lakini pia sasa unaweza ukatupa ratiba kamili baada ya hapa ni nini kitachofuata na nini kitakachoendelea?
Toka asubuhi hapa nimekuja, nilikuja kwanza kwa kuwapa moyo na kuwa support team au kamati ya uendeshaji. Mimi nakuwa na oversee tu, lakini kuna kamati ya uendeshaji. So nime show up kwa ajili ya kuwapa support. Baada ya support, baada ya kushow up, kwa hiyo tunajua wote kwamba mtu kama ni president akishow up kuna nguvu inaongezeka kiasi fulani, ili na kwenye kamati wajue hiki kitu kiko supported. Baada ya hapa, baada ya leo kwenye hizo audition, wale wanafunzi ambao watakuwa wamequalify, wale washiriki ambao watakuwa wamequalify wataingia stage nyingine. Na by the way, leo wanatafutwa mabinti 20 tu basi, na wa kiume na wenyewe 20. Baadaye ili tuwe na washiriki 40. Hao washiriki 40 ndio watakaoweza kuingia kwenye mashindano, ambao hao mashindano yataendeshwa kwa muda wa mwezi mzima. Sisi tunaamini mashindano ya Miss and Mr. UDSM hayapatikani kwa siku moja ya finali. Yanapatikana kwa ni mchakato ili kumpata mshindi. So kwenye haya mashindano ya mwezi mzima wata be trained on how to set a pose, catwalk, zile runways, namna ya kutembea jukwaani, kuweka mapose, namna ya kuvaa na namna ya kujibehave na kufanya baadhi ya mambo mengine kwenye huu mwezi mmoja. Lakini pia ndani ya mwezi mmoja ndo tunaweza tukagundua na kipaji cha mtu hasa kwamba huyu yeye ana kipaji gani, kuimba, kucheza. Baada ya kuengage tu kwenye mashindano, kuwa pamoja, tutajua huyu ana discipline, huyu hana discipline, au tunafanya vipi. Na baada hapo siku ya mwisho ambayo itakuwa siku ya kufinalize ni siku tu ambayo mtu anaenda kukill the stage, na itamuongezea tu marks kidogo na itasababisha majaji kuweza kumtangaza mshindi ni nani. Lakini baada ya audition tutaingia katika hiyo training sasa ya mwezi mzima na mambo mengine hapa katikati tutakuwa tuna record contents, tutakuwa tuna post na kuengage na watu wengine ili tu watu wajue mwezi wa pili tarehe 13 Ijumaa jioni kwamba kina happen hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, huyo ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa William Emmanuel, na ameweza kuelezea mengi hasa kuelekea tarehe 13 ya mwezi wa pili, na ameweza kutupa mpaka ratiba ambavyo itakuwa ikiendeshwa na mpaka tunaweza kumpata mshindi. Lakini pia nikupongeze pia kwa sababu hata kamati ambayo umeweza kuichagua imefanya vizuri zaidi mpaka kuweza kubaini kuna watu ambao walikuwa hawahusiki walitaka kuingia. Kwa hiyo nikupongeze pia sana sana, naona ule usemi wako by a student for a student naona unakamilika haswa kabisa. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Na sasa kwa kumalizia kabisa mwishoni, hii ni series ya kwanza tu au ya yes, tunaweza kusema kwanza au ya pili. Je, watu pengine walitegemea ndivyo sivyo au sivyo ndivyo, hawaamini. Watu wanasema wahenga leo hawaamini kwamba hata hili limewezekana na linakwenda kufanyika kwa ukubwa zaidi. Je, wategemee hili tu ndo mwisho au mpaka tunamaliza awamu yako ya uongozi ya urais watu watakuwa wameshiba na kula sana?
Hii sio ya mwisho. Hii sio ya mwisho tena kwa huu mwaka 2026 watu wajiandae kweli kweli. Kwa sababu serikali ya wanafunzi ambao naiongoza mimi tumejipanga na tunafanya vizuri. So ni waahidi na wale wafuatiliaji wa mahojiano kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu naamini wanaofuatilia mahojiano sio wanafunzi tu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama kuna mwanafunzi yoyote yule wa chuo kingine anakaribishwa pia kuja kuenjoy matukio na kuexperience hali inayoendelea. Mimi ni waahidi kwa matukio mazuri, na huu ni mwanzo tu, sio mwisho. Ndo kwanza 2026 tumeianza. Kuna matukio mengi na mambo mazuri yanafuata.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rais. Pengine sasa neno moja kwa wanafunzi wote wa I mean Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wale ambao hawajashiriki vitu kama hivyo.
Kwa wale ambao hawajashiriki, kama mwanafunzi yuko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, haina shida. Kama hajashiriki atashiriki hata mwakani endapo atakuwepo mashindano. Lakini kama mwanafunzi ni finalist na hajashiriki kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndio mwisho. Maybe hajashiriki Sanaa Blast Festival, lakini kwa Miss and Mr UDSM hii ndio mwisho. Lakini kama mwanafunzi ni continuous, asife moyo, ajipange, kwa sababu mwanzo waga ni mgumu. Lakini naamini pia kwa mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi, watashiriki pia kwa mwakani. Yeah.
Haya, asante sana. Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais William Emmanuel, naye amemaliza hivyo kwamba mwakani pia tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kushiriki. Mimi nikushukuru sana tangu tulipokuwepo pale mwanzo mpaka sasa tunahitimisha na Mheshimiwa Rais ambaye yeye kimsingi ndio mpishi mkuu wa hili jambo. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine. Chao.